Sasa hapo ndo akili ikanijia kuwa huyu mtu anataka kunibaka.
Cha kwanza, jamii tuseme wazi, jamii ya Tanzania bado haijatambua kuwa hii ni kazi. Nakwambia wote tulizolewa pale, polisi waliingia pale, ikawa hivi, ziba mdomo.
Kuna ajali nyingi sana zinatokea, kwa hiyo inabidi uwe makini, kwa sababu hela yetu tunayookota haiwezi kukidhi matibabu ya ukishagongwa.
Ni alfajiri tulivu iliyoambatana na pirikapirika za jiji adhimu la Dar es Salaam. Kama ilivyo kwa wakazi wengine wa jiji hili, mfanyakazi huyu pia ameamka kuelekea kwenye shughuli zake za kujitafutia kipato. Akiwakilisha kundi kubwa la walala hoi jijini hapa, bwana huyu na wenzake hawajavalia mavazi ya kitanashati wala hawaelekei kwenye ofisi yenye kiyoyozi. La hasha, ofisi yao ni safari ya siku nzima kwenye majalala, mitaro na madimbwi ya maji machafu, wakiwa na viroba mikononi, mbio miguuni na miale ya jua vichwani mwao.
Kwa jina naitwa Paulo William Mhanga. Nimeanza kuokota chupa mwaka 2024. Yaani mara ya kwanza kuokotea nilianza kuokotea Tabata. Nilipotoka Tabata nikahamia Ubungo. Ndio Ubungo saizi bado mizizi bado nimeiweka pale. Sijai hamia sehemu nyingine tena kuokota tena chupa.
Kazi ya kuokota taka rejeshi imeibuka miaka ya hivi karibuni, ikichukuliwa kama chanzo cha kipato cha kujikimu kwa kundi kubwa la walala hoi wasio na ajira, huku ikitoa mchango mkubwa usiokumbukwa kwenye utunzaji wa mazingira. Naam, huu si mkate mwepesi, ingawa mchango wao ni nguzo kuu ya usafi wa jiji. Maisha ya waokota taka rejeshi yamejaa maumivu na madhila yasiyosimulika, yakijumuisha hatari za kiusalama na kiafya. Bila glavu, barakoa wala mabuti maalum. Bwana Paul Mhanga na wenzake wanalazimika kuingiza mikono yao mitaroni na kwenye madampo yaliyojaa taka zisizovumilika.
Si unaona hapa ile roba ile? Sasa unakuta mtu kairusha humu ndani, humu ndani mna chupa, alafu humo humo tena mnakuwa mna pampers tena. Na humo humo mtu katika pampers kuna hizi chupa, pengine chupa ya bia imepasuka, kuna ya soda anaziweka humu. Kwa hiyo kuna sindano hizo wanazozichomea, hizi sindano za watu unakutana naye humu. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunayopitia sisi.
Wanakatwa na vipande vya vioo, kuchomwa na sindano zilizotumika hospitalini, pamoja na kukabiliwa na kemikali zenye sumu. Magonjwa kama kipindupindu, donda koo na maambukizi ya ngozi ni mambo yanayoweza kuwapata wakati wowote.
Anayetukumba sisi kwa kutokuwa na vifaa, tatizo namba moja kabisa ulioliona hapa chini hapa, haya sio maji bali ni mkojo. Kwa usipokuwa na vitendea kazi, asilimia kubwa ndio maana magonjwa mengi sana mitaani hayaishi. Ndio maana wengi tunapata maradhi kuhusiana na masuala kama haya hapa. Na inamaanisha achana hili namba moja, kuna lingine, hizo chupa tunazitoa, kuna vile viroba. Sasa kwenye vile viroba kunakuwa kuna uchafu aina mbali, kuna pampers za watoto, kuna chupa, kuna sindano. Kwa hiyo unakuta mtu nakukata pale unapata madhara, kwa sababu kitendea kazi huna.
Kama hiyo haitoshi, jamii bado inawatazama kwa jicho la unyanyapaa. Mara nyingi waokota taka huonekana kama vichaa, walevi, Wanawake wanaojiuza au wahalifu wanaovizia kuiba mali za watu.
Ugumu wa kazi ambao unaokuja ukisikia unyanyapaa upo. Cha kwanza, jamii tuseme wazi, jamii ya Tanzania bado haijatambua kuwa hii ni kazi. Kuna sometime unaweza ukabana matatizo, bwana samahani mwenzenu hapa nahitaji maji ya kunywa, akamwambia mtu maji sina. Sasa amekuangalia chini hadi juu, kwamba uchizi, mara kibaka, mara teja, maneno kibaka, maneno kibao. Inaacha kama hii kazi hii kama unakata tamaa, tungesha kuwa tumekata tamaa muda.
Taswira ya kwanza waokota makopo wakipita wanaonekana ni waizi, cha kwanza hicho. Wanaonekana yani ni watu ambao hawawezi kukaa na jamii sehemu moja. Kwa wanaonekana wahuni, wanaonekana waizi, wanaonekana yani wamewekwa ni kundi tofauti na watu wengine.
Wakishaona hivyo makopo wanaona kama ni mtu mbaya, mwizi, yaani anamuona kama hana akili.
Mtazamo huo dhidi ya waokota taka umesababisha kuminywa kwa uhuru wao wa kutembea, wakifukuzwa kwenye maeneo ya makazi na biashara.
Sisi hili geti tumeandika hili tangazo kwa sababu washaibiwa sana, ndio maana wenye eneo hili kaamua kuweka geti hapa. Kwanza wanapigwa afu ndio wanapelekwa polisi.
Mbali na kufukuzwa, jamii pia imekuwa ikijichukulia sheria mikononi na kuweka uhai wa waokota taka rehani.
Kuna bwana mmoja alikuwa anakuja kupima kule. Yule bwana amepima ndani ya wiki moja. Siku ya siku nasikia bwana yule leo hii wamemchekecha, sio wamemnywesha simenti akafa, ambaye na ushahidi huyo hapo. Kuna mwingine juzi kati naye akasema bwana, kuna sehemu bwana nilifika sehemu kuna bwana amenigombeza vibaya mna amenipiga. Nikasema nini? Akasema bwana yule bwana amehisi sehemu kuna kitu kimeibiwa. Sasa alikuwa ananihisi mimi. Kinachosababisha jamii yani kuna kukurupuka, yani huyu mwizi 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 mwizi, kaiba redio, kaiba redio, wakati hata redio yenyewe umesearch humu hamna hata redio, unaanza kumpiga mtu, utaonyesha redio, utaonyesha redio, baadaye unakuta mtu umemuua hata redio hana, baadaye redio kumbe alikuwa amechukua mtu fulani. Na wengi wamekufa kwa staili kama hiyo hapo.
Zaidi ya magonjwa, changamoto za kikatili zaidi huwafuata pale jua linapozama. Waokota taka walio wengi hawana makazi ya kudumu, jambo linalowalazimu kulala nje kwenye korido za maduka, vibaraza vya barabarani au kwenye vijiwe wanavyouzia taka zao.
Lakini asilimia kubwa wengi tunaofanya kazi hii tunalala kwa mawakala. Nadhani ushahidi leo ushahidi ulivyopita asubuhi kaona pale. Basi pale vijana waliopo pale si vijana, si zaidi ya vijana 10. Na hao naweza nikawa nimewataja wachache. Kuna kijiwe cha pili, na hapo kuna vijana pale wanalala pale. Hawana nini? Hawana makazi.
Sisi kimantiki waokotaji ambao tunao hadi kwa sasa hivi ambao wapo kwenye listi zetu 8 ndio kama wanaolala hapa, si unaelewa? Na kuna wale ambao wanakuja na ile wanakuja na kuondoka.
Asilimia kubwa wengi huwa tunawahurumia, mtu wanakuwa wanalala kwa sababu wanalala zao tu hapo hapo nje, sio kwamba kuna sehemu maalumu ya kulala ndani, hapana. Wanakuwa wanalala zao hapo hapo nje hivyo.
Hali hii inawafanya waokotaji kuwa chambo rahisi kwa doria za polisi nyakati za usiku, ambapo hukamatwa na wakiwekwa vizuizini kwa makosa ya uzembe na uzururaji kana kwamba umaskini wao ni jinai.
Tuliokuwa nalala pale Urafiki, kituo cha polisi pale. Kituo cha polisi saizi kwenye kiwanda cha Urafiki saizi pana maofisi ya magari pale. Basi lile eneo ile sisi tulikuwa tunalala saa 8 za usiku. Nakwambia wote tulizolewa pale. Polisi waliingia pale, ikawa hivi. Ziba mdomo. Tukachukuliwa moja kwa moja pale hadi kituo cha polisi pale cha Urafiki. Tukalala moja kwa moja hiyo hadi mahakama ya Sinza. Kufika mahakama ya Sinza, anakwambia hawa leo mahakamani, moja kwa moja gerezani Segerea. Hasa uzembe na uzurulaji. Tunabuguzi sana abiria pale. Basi tumetoka pale saa 10 za jioni. Watu wametoa toa hela, wametoa toa hela kama kawaida. Akasema bwana hapa cha msingi hapa ili eneo leo nikufanyeje?
Ni kuondoka. Siku ya pili pale, ile siku hiyo jioni tukalala pale nani pale Mabibo pale sokoni. Tulivyolala pale, akasema bwana, ikaja tena wengine tena wenzi shirikishi. Akasema bwana, watu hapa hawahitajiki. Kuna wizi unatokea hapa ni balaa. Akasema jamaa, sasa tukalale wapi sasa? Si uwezo, sio kana kwamba uwezo wa kupanga vyumba sisi hatuna. Tumetoka mikoani hapa hatuna muda, hata mwezi hatuna. Kama mnataka sisi tulale ndani, basi tupangieni vyumba. Na akasema haihitajiki. Ibidi moja kwa moja Kariakoo, Jangwani kule. Nako sekeseke kule sio mchezo. Kuna mzee mmoja bana, yule mzee ana holu kubwa sana pale. Pale nilivyokuambia analaza pale 500 500 hadi jioni. Napo jamii katokea sekeseke, nakwambia humu ndani unafuga majambazi.
Hata hivyo, kazi hii haifanywi na wanaume pekee. Lipo kundi la wanawake katika sekta hii ambalo huumia zaidi chini ya pazia la giza.
Kwa jina langu naitwa Rosemary Mbaruku, mtaani nyumbani ninapoishi maarufu ni Mama Julius. Kazi yangu ninayoifanya ni kuokota chupa na nimeanza siku nyingi sana. Mwanzo nilipoanza kuokota wakati nimefiwa na mume, sasa nilikuwa natunzwa na mume wangu, lakini mume wangu ghafla akafariki. Kufariki ikabidi nikae pale nyumbani. Nyumba yenyewe ni nyumba ya kupanga, inalipwa umeme. Kuna dada mmoja akanishauri, bwana, twende tuokote bwana. Na mimi nikaingia barabarani kuokota machupa. Sasa hivi ni muda mrefu sana naokota mimi chupa barabarani. Mwanzo niliona aibu sana kuinama kuokota chupa, lakini kwa sasa hivi sina aibu yoyote. Popote nafanya usafi wa kuokota chupa, karatasi, nikikuta boksi nachukua, najaza kwenye mfuko wangu, na mahali pa kuuza ni hapa. Miaka yote nilioanza kuokota chupa huwa anakuja nauza sehemu hii hapa.
Ingawa nyakati za usiku zinadaiwa kuwa nafuu kwa upatikanaji wa chupa bila changamoto ya jua kali, wanawake wengi wanashindwa kuokota taka usiku. Mitaa na barabara zenye chupa sio fursa ya kiuchumi kwao, bali ni maeneo yanayowajaza hofu ya kunyanyapaliwa na kutendewa vitendo vya ukatili wa kingono.
Yaani kwa mimi mwanamke, kibaka ni tishio, hata anayebaka pia ni tishio. Ndiyo, naogopa kutoka usiku kwa sababu hizo. Wapo watu ambao mtu ametoka usiku, na kuna mama mmoja pale mtaani kwetu, na yeye alikuwa muokotaji, sasa hivi ameshaacha kuokota. Aliitwa, njoo unataka nini? Chupa. Njoo uchukue chupa. Alivyofika huyo mtu akamshika mkono, alimuingiza ndani. Yeye anavyosema ameniingiza ndani, akajaribu kunisukuma niingie chumbani. Chumbani mimi nikashindwa kuingia. Hasa hapo ndo akili ikanijia kuwa huyu mtu anataka kunibaka. Kwa hiyo akasema, nikatumia nguvu nyingi kumsukuma mimi nikatoka nje. Kwa hiyo aliacha kuokota mpaka hivi leo.
Hata wale wanaoamua kuokotea maeneo ya barabarani, mbali na vichochoro vya mitaa vya makazi ya watu, bado hawana usalama kamili.
Wale wauzaji wale, unaweza kuwa unainama tu unaokota chupa sehemu ya bidhaa yake akakukemea, na mwingine anakwambia iache hapo hapo, usichukue, iache hapo hapo. Ana unyanyapaa mkubwa sana, kwa sababu kwanza ukisimama mbele hata ya biashara yake kama hivi, anakwambia toka toka kwenye biashara yangu.
Wale waokotaji makopo ni watu kama ni wezi. Yaani akikatiza hapa lazima niwe makini kumwangalia. Ila kwa namna moja ama nyingine huwa siruhusu muokota makopo kwenye biashara yangu aokote.
Yaani hapo kuna siku hiyo ambayo nilipita kwa muuza bamia, kapanga mafungu yake, nikakuta kuna chupa ya juisi nikaiokota. Sasa aliona kama nimeokota labda bamia mbili tatu nimetumbukiza kwenye mfuko. Nikamwambia sijachukua bamia. Oh, mbona kama naona zimepekuliwa? Nikamwambia hapana, nimechukua chupa tu, mwaga. Chupa zangu zilikuwa chache. Nikamwaga hapo, hajaiona bamia wenzi. Kwa hiyo nikamwambia haya, sasa hivi utanilipa nini wakati umeshanitia aibu hapa kwa mimi nimechukua bamia zako.
Wakifanikiwa kunusurika na vipigo na unyanyasaji kutoka kwa wafanyabiashara, wanakumbana na hatari za ajali kwenye barabara zenye msongamano mkubwa na pirikapirika za vyombo vya moto ambavyo mara nyingi huwagharimu uhai au kuwaacha na ulemavu wa maisha bila bima wala fidia yoyote.
Hapa Mabibo Engo kuna changamoto kubwa sana ya kuhusu kupishana. Magari, pikipiki, maguta ya kila aina yapo hapa. Kwa hiyo nami kwa sababu naiona chupa lazima niokote, inabidi niwe makini kuangalia gari iko upande gani au pikipiki iko upande gani, nikute chupa ambayo naitaka kuiokota.
Ila kuna changamoto kubwa sana za kupata maajali mitaa hii. Kuna ajali nyingi sana zinatokea, kwa hiyo inabidi uwe makini, kwa sababu hela yetu tunayookota haiwezi kukidhi matibabu ya ukishagongwa.
Lakini hatari hizo hazilingani kabisa na kipato wanachopata. Hapa ndipo kwenye donda ndugu. Kilo moja ya chupa za plastiki inanunuliwa kwa bei ya dhihaka ambayo ni kati ya shilingi 200 hadi 500 tu za Kitanzania kutoka kwa mawakala.
Hili hapa linauzwa shilingi 200 na lina uzito wa kilo 1. Ila kuna kipindi kilo ilikuwa inauzwa shilingi 100.
Yaani msimu kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, tulikuwa tunauza 300 tu hapa chupa, lakini boksi bei ile ile 150.
Tuchukulie mfano moja. Ukipima kwa 300 300, kilo 10 shilingi 3,000, au sio? Kilo 5 1500. Saizi kwa maisha ya saizi chakula cha shilingi 1500 saizi kwa kweli hamna. Kwa hiyo inaacha baada kwenda kula ugali ambao ugali na nyama, unaenda kuna muda fulani huwa unaenda kula mihogo, ambao kisha kula mihogo ile inabana bajeti.
Ili kupata shilingi 5,000 tu ya chakula, Mhanga na Rosemary wanapaswa kuokota na kubeba zaidi ya kilo 10 za taka za plastiki, wakitembea umbali wa kilomita 10 hadi 15 kwa siku chini ya jua kali.
Kama mnavyoona hali yenyewe ndio hii hapa, na hapa bado, na itabidi utembee siku nzima. Kwa hiyo kazi mnaanza saa 12 asubuhi unafunga sometime hadi saa 3, lakini unaweza ukafunga hadi saa 3 bado hakijaeleweka, yani unalala, yani unalala ndugu yangu, hata nyumba ikichomwa moto bado hujisikii, unakuwa hoi. Na unaweza ukatembea ndani ya masaa 3, ndani ya masaa 5, yani unaweza ukajibu na kilo 6, kilo 4, kilo 3. Kwa hiyo inamaanisha hii siku hii ya hii kazi asilimia kubwa bwana huwa haitabiriki. Na kwa siku umepata sana kwa siku kuna 15. Leo bwana nimejitahidi. Piga hesabu kwa ule muda tuliotoka na ule muda tuliotoka hapa na kilo ngapi, hata kilo 6 zenyewe 5 hazifiki hapa. Yaani bado mtu unatembea ukiwa hoi na bado kuna kiu cha maji kinakukamata. Sometimes unaweza ukatembea haya masaa yote haya, lakini yani ukawa unatembea na kiu ya maji. Kwa sababu uwezo wa kununua maji ya shilingi 700 saizi 800 kwa siku, wewe utanunua maji mangapi? Inawacha kwa ukisema ununue maji hadi jioni wewe utaishia kunywa maji tu, kula hutakula.
Pamoja na bei ya taka kuwa ndogo, bado waokota taka rejeshi wanakabiliana na udanganyifu wa wanunuzi ambao wanawapora jasho lao kupitia vipimo.
Na ile ya mwanzo na ile ya kwanza
Hivi mwanzo sijakupa kwa kilo moja, Kilo moja na pointi ngapi?
kilo 2. Sio bwana wewe, zilikuwa sio kilo, umesema kilo 2 1,000.
Kilo 1.6.
Ngoja niende kwanza huku na wewe Juma nini? Hamna. Wewe umesema kilo 2.
Ni kweli tunavyoenda kupima hii mizani, najua imekaa vipi hii mizani. Ukipima kilo 9 na pointi 9, ina maisha ya kufika kilo 10 bado pointi hii 1. Lakini nakwambia bwana, hapa bwana, hapa bwana, hapa kilo 10 bado haijatimia, hapa ni kilo 9. Kwa nakupa hela kilo 9, pointi tayari ameshaniibia tayari. Ukimwambia bwana vipi, mbona nilikuwa baki tu, sisi tunahesabu kuanzia kilo 1.
Pointi hatulipi kwa sababu sometime change.
Pointi zinatufidia kwenye vifungashio, ndio maana hatuzilipage.
Mwendo mrefu, masaa mengi juani, kipato kiduchu na mahitaji ya maisha mengi, katika nyakati ambazo gharama za maisha zipo juu. Hapa Mhanga anapokea ujira wake wa shilingi 4,000 baada ya masaa 13 ya kazi. Hata hivyo, pesa hiyo inakatwa deni la chakula cha siku ya nyuma yake na kumfanya abaki na shilingi 3,000 tu.
Tumeanza saa 12 asubuhi hadi saa 2 kasoro ndo nimepata kilo ngapi? Kilo 8. Kilo 8 shilingi 4,000.
Posho yake 1500 ya chakula cha jana.
Chakula jana alikopa
Unaweza ukaamka una hela, lakini sisi tunaita kuunga, unaungiwa. Hiyo unaungiwa. Kwa hiyo kesho ukileta mzigo unakatwa kilo 2, anazingatiwa posho yake.
au unakopa.
Wakati Paul Mhanga na Rosemary Mbaruku wakivuja jasho juani na madhila kibao kwa ujira wa kijungujiko, upande wa pili wa jiji wazalishaji wa bidhaa za plastiki wananeemeka.
My best-selling product so far would be Mo Extra, which is a carbonated soft drink in Tanzania.
Bidhaa yangu inayouza zaidi kwa sasa ni Mo Extra, ambayo ni kinywaji baridi chenye gesi kinachozalishwa nchini Tanzania.
I'm setting up factories everywhere where Coke and Pepsi are setting up across Tanzania, and I'm hoping from this 1 billion bottles that I'm selling currently, my target is to reach 3.5 billion bottles by the next 24 to 36 months.
Na ninajenga viwanda katika maeneo yote ambayo Coca-Cola na Pepsi wamejenga au wameweka shughuli zao nchini Tanzania. Kwa sasa nauza takriban chupa bilioni 1, lakini lengo langu ni kufikisha mauzo hadi chupa bilioni 3.5 ndani ya kipindi cha miezi 24 hadi 36 ijayo.
So I went ahead during COVID time, was struggling and bought tons of machines put into recycling and I will be competing with them heavily all across Tanzania.
Kwa hiyo nitashindana nao kwa nguvu kubwa katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
One.
Lakini pili, ninafungua kiwanda nchini Uganda na ninaendelea kujenga viwanda vingine Rwanda, Msumbiji na Zambia.
But two, I've set up a plant in Uganda. I'm setting up one in Rwanda, one in Mozambique, and one in Zambia.
Naam, sekta ya vinywaji vinavyotumia vifungashio vya plastiki huingiza mabilioni ya faida kwa wazalishaji, huku ikiacha mamilioni ya tani za taka za plastiki mitaani. Kampuni hizi kubwa zinafaidika na mfumo unaoruhusu kuzalisha na kusahau. Wanauza bidhaa, wanapata faida yao na kuacha mzigo wa kusafisha mazingira ukiangukia mikononi mwa waokota taka. Na kwa taka zisizookoteka kutokana na ukosefu wa soko, huendelea kuzagaa mitaani na kuiweka jamii hatarini. Ndiyo, wakati wafanyabiashara vinywaji wakisherehekea mauzo na ufunguzi wa viwanda zaidi, vifungashio vya bidhaa hizo ni sehemu ya taka zilizojaa mitaani bila mkakati wa dhati wa kuondolewa na wazalishaji. Ingawa upo uwezekano wa kuwawajibisha wazalishaji kupitia sera za uwajibikaji wa mzalishaji, yaani Extended Producer Responsibility EPR, serikali bado ipo kwenye mchakato wa kukamilisha kanuni.
Chupa za Mo hatununui nyeusi zile, na kuna baadhi ya lailoni kama zile lailoni za magodoro hatununui.
Kiuhalisia, wazalishaji hupunguza gharama zao za uendeshaji kwa kutumia nguvu kazi ya bure ya waokota taka, bila kuajiri wasafishaji, bila kuwapa bima ya afya na bila kuwajibika kwa magonjwa yao. Makampuni haya yanapata mazingira safi ya biashara yaliyotengenezwa kwa migongo ya kina mhanga. Ni biashara ya mmoja kupata mabilioni kwa kutumia jasho la anayetafuta mamia. Hata hivyo, waokota taka rejeshi hawajaridhika na hali hii. Wameamua kuchukua hatua za kujinusuru wenyewe na changamoto wanazopitia kwa kuanzisha mtandao wao unaojulikana kama Mtandao wa Waokota Taka Rejeshi Dar es Salaam, kwa kifupi MTAWADA. Mtandao unaowaunganisha waokota taka jiji zima kwa lengo la kuwapatia sauti ya pamoja ya kutetea haki na maslahi yao.
Lengo kubwa hasa kuunda pamoja kwa ajili ya kupaza sauti zetu. Sisi kama waokotaji mara nyingi tumekuwa tukionewa na hatujui tukalalamike wapi, hatujui sauti yetu tuipazeje, ndo ikatusukuma tukaweza kuianzisha hii MTAWADA kwa ajili ya kupaza sauti zetu sisi kama waokota taka rejeshi kwa mkoa wa Dar es Salaam. MTAWADA ipo katika ngazi mbalimbali. Kwanza kabisa inaanza na ngazi ya mtaa, inaanza na ngazi ya mtaa, kisha inakuja na ngazi ya wilaya, alafu inakuja na ngazi ya mkoa. Umeona, ngazi ya mtaa, kinachofanyika kwanza kabisa katika mtaa husika, wanasajiliwa wanachama katika mtaa. Wakishasajiliwa wanachama sasa tunawaingiza katika rejista, tunakuwa tunatambuana. Umeona? Tukishakuwa tunatambuana katika ule ule mtaa, tunachagua viongozi. Baada ya hapo tunaenda katika ngazi ya wilaya. Kutoka kwenye ngazi ya wilaya tunakuja katika ngazi ya mkoa. Ngazi ya wilaya inaundwa na mitaa husika au niseme mitaa husika yote ambayo ipo katika wilaya ile ndio inaunganisha, inakuwa yani ukiwakusanya na ukiwaunganisha, kwa hiyo inakuwa ni ngazi ya wilaya. Umeona? Na ngazi ya mkoa inaunganisha wilaya zote ambazo zipo katika jiji la Dar es Salaam, na wilaya tano. Wilaya tano ndio inaunganisha, tunapata ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam, ambao mpaka sasa hivi tuna chama ambao tuko nao ni 1500, ambao wanachama hayo ni 1500. Kiufupi, MTAWADA imefanya vitu vingi, ikiwemo imegawa vifaa kwa baadhi ya matawi ambayo yako hai, na pia tumesajili matawi yani mengi. Kwa Mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo tupo katika hatua nzuri, isipokuwa tu tunaiomba serikali tupe sapoti na baadhi ya wadau waweze kutushika mkono tufike lengo, kwa sababu kazi tunaifanya ni kubwa, lakini hatuna sapoti.
Kwa sasa MTAWADA inaendelea na hatua ya pili ya utetezi na ushawishi, ikihamasisha serikali na wadau kuandaa miongozo, sera na kanuni mbalimbali zitakazolinda na kutetea maslahi ya waokota taka. Hata hivyo, kwa mhanga Rosemary na waokotaji wenzao, tayari MTAWADA imeanza kuwapa tumaini.
Kwa mfano, mwanzo kabisa nilivyoanza mimi kuokota hizi chupa, wakati sijaanza kuvaa hii sare, mama mmoja, mimi napita tu pale nikaona kuna chupa kama iko pale, nikamwambia mama, naomba niokote hiyo chupa. Akaniambia nyinyi ndio wote wezi, unaokota chupa ya nini? Akachukua lile lichupa akalitupa. Na wakati nimevaa hii sare nikaenda, akasema kumbe wamewaboreshea namna hiyo. Nikamwambia ndio, wametuboreshea. Sasa hivi hata nikienda kuokota sehemu yoyote najulikana kama muokota taka rejeshi. Haya mama, naomba unisamehe kwa yale ya siku ile. Nikamwambia sawa, nimekusamehe.
Baada ya kuanzisha MTAWADA tumealikwa na taasisi ipo Makumbusho, Baraza la Mazingira, ile pale ndio tumealikwa. Faida zingine tutaendelea kuzipata, kutambuliwa na ofisi za serikali, swala la bima.
Kupitia shughuli za MTAWADA, waokota taka wameweza kupata jukwaa la kupazia sauti zao ambalo limeanza kuwatambulisha kwenye serikali na wadau mbalimbali.
Na tatu ni hii kazi ambayo mnaifanya. Mkoa wa Dar es Salaam pamoja na changamoto zingine, una changamoto moja kubwa sana ya namna ya kuweka mazingira yetu sawa sawa, hususan swala la usafi. Kwa kazi mnaofanya, mnatoa mchango mkubwa sana kwenye kulifanya jiji la Dar es Salaam likae vizuri, mazingira kuyatunza na kuyalinda. Mnaokoa tu sio vizazi vya leo na vizazi vijavyo. Mtaona baadaye tutakapozindua dira ya mwaka 2050, mle ndani kuna nguzo kubwa tatu, lakini nguzo ya tatu ni swala la uhifadhi na ulinzi wa mazingira. Kwa kazi mnaoifanya, mnaisaidia serikali na nchi yetu kutekeleza majukumu yake ya msingi. Kwa ni kazi kubwa.
Nazo halmashauri jijini Dar es Salaam zimeanza kutambua mchango wa waokotaji.
Labda kwa kifupi tu ni kwamba kama alivyosema mwezeshaji, nimekuwa na huu mtandao toka mwanzo, tumekuwa tukishirikiana hatua mbalimbali, hatua kwa hatua mpaka hapa walipofikia, na nafikiri katika wilaya au halmashauri ambayo imetoa ushirikiano wa kutosha ni Temeke, kwa sababu hata utambuzi wa asilimia kubwa wa wajumbe au wanachama wa MTAWADA huko Temeke. Nakosea nani coordinator? Sasa kwa mimi nilivyo hapa na nyinyi wenzangu na nyinyi wote mliokuwa hapa, mnaweza mkaona kwamba Temeke ni sehemu ambayo ina fursa kubwa na sehemu ambayo ni rafiki kwa kazi zetu za kuokota taka rejeshi.
Ingawa ni faraja kwamba ofisi kubwa za serikali zimeanza kutambua mchango wa waokota taka, uhalisia ni kwamba bado utambuzi huo umesalia kwenye majukwaa ya hotuba, kwani sehemu kubwa ya changamoto za waokotaji bado hazijaanza kufanyiwa kazi. Serikali, wadau na jamii kiujumla wana wajibu mkubwa kama ambavyo waokotaji hawa wanabainisha hapa.
Wito wangu kwa wazalishaji, hususan haya makampuni yanayozalisha chupa za plastiki, umeona, tunawataka wazalishaji wa chupa za plastiki, yani viwanda vinavyozalisha chupa za plastiki, in short takataka za plastiki, tunawataka washirikiane na MTAWADA kwa sababu wao wanazalisha na zinavyotoka mtaani hawajui, ila sisi MTAWADA ndo tunafanya kazi kubwa ya kuitoa, lakini hamna tunachokipata zaidi ya kuminywa na kukandamizwa.
Labda serikalini watuangalie kama wanavyoangalia watu wengine. Hii kazi inaonekana kama kazi ambayo sio ya maana, lakini kwa sababu watu tunaendelea kufanya ni ya maana kwetu. Kwa hiyo watu waangalie, wasiwe na unyanyapaa na sisi. Pale tunauza chupa, hata wangefanya shilingi 1000 tu kwa sisi wa huku mtaani, Acha huko kiwandani sisi hatujui, kwa hapa mtaani tu angetufanyia hata shilingi 1000 ingekuwa vizuri sana. Angalia toka asubuhi nilivyotoka, kilo ndo hizo mlizoziona hapo. Kwa hiyo hapo bado sina pesa ya maana ya kujikimu. 2450 siwezi kujikimu, ila kwa sababu sina kazi nyingine ya kufanya nitaendelea kufanya hiyo. Kuna sehemu ambayo nimepitia imeandikwa onyo, muokota chupa asiwezi kukanyaga mahali pale. Hata nikipita kama mimi, kwa mfano mimi naweza nikapita pale, naingia pale kumewekwa onyo. Kwa hiyo onyo lile wewe ukipuuzia uingie huko unaweza ukapigwa, na wakishaonyesha lile onyo pale unakuwa wewe huna la kuongea. Yaani naomba hivi, wote tunaowapita sehemu yoyote majumbani, akishaona mimi nina mfuko wangu wa kuokota chupa, hebu asiwe na nia mbaya. Kwa hiyo watu wache tuokote, kwa sababu imeshajulikana taka tunapeleka wapi na zinaenda wapi, imeshajulikana. Kwa hiyo wakiniona naokota wasinizalilishe kwa kitu kibaya ambacho sio cha ukweli. Tunaomba wababa, tunaomba sehemu yoyote, tunaomba ulinzi wenu, mtulinde sisi wamama. Ukiniita nichukue chupa, iwe chupa kweli, msitudai rushwa za ngono.
Cha kwanza nawaambia hawa polisi na shirikishi, mnapotunyima sisi tuje tutoe kero, sisi kero zetu hamtazijua. Ndio maana unyanyapaa unakuwa ni mwingi dhidi ya sisi, inaonekana ni wahalifu wakati tunasafisha mazingira. Hivi nataka nikuulize, bila kusafisha mazingira, hivi mazingira nyinyi hapa polisi na ulinzi shirikishi, nyinyi mazingira machafu mnapenda? Wito wangu wa serikali kabisa, tuseme wazi, serikali tunaomba itutambue, ziwe kazi kama kazi zingine. Yaani nitakiwa tutunge sheria ambazo za kulindwa mitaani, ambao mtu yeyote atakayethubutu kufanya vitendo vile vya kinyama achukuliwa hatua ya kisheria kama mharibifu mwingine. Katika ina maisha inapotungwa sheria serikali, msikae nyinyi kama nyinyi, inatakiwa sisi wasafisha mazingira na sisi tushirikiane pamoja na nyinyi, na sisi tutoe kero zetu pale, wote tutambulike. Mbona kule kuna sheria, huko kwa nini hakuna sheria? Wakati wote tunatoka Tanzania hii, Tanzania moja. Serikali naiambia mtu yeyote anayekuja kuwekeza nchi ya Tanzania kama mbabaishaji asiendelee kuwekeza, kwa sababu wawekezaji wengi, serikali ikikaa kimya, mwekezaji yeyote anapokuja kuwekeza nchi fulani, asilimia kubwa anaingia kwa unyonyaji. Ila inachotakiwa aingie mkataba na serikali ya Tanzania, mkataba huu hapa au watu walipo hivi. Kama ikishindikana, basi asiendelee kuwekeza. Mimi naomba serikali mtusapoti kusudi sisi waanzishe viwanda vya kuchakata takataka kusudi unyonyaji huu upungue, na sisi tuwe na maslahi mazuri, tule vizuri, tulale pazuri.
Kiujumla, jamii nzima inawajibika kuhakikisha kwamba mashujaa hawa waliokoa taifa katika janga la athari za taka za plastiki wanakuwa salama na kufanya kazi zao katika mazingira safi na salama, wakipatiwa ujira stahiki wa jasho lao.